Siku ya jana tulikuletea mkutano mkuu uliofanyika Gymkhana Park ukimhusisha Rais wa Young Africans Engineer Hersi. Mengi yalizungumzwa na mengi tuliweza kukuletea hapa Data Sports, lakini kuna moja la muhimu ambalo tulitamani leo hii tuanze nalo asubuhi, linalowahusu au linaloweza kuwasaidia upande wa pili Simba Sports Club. Mimi ni Hassan Salamu, niko na mwenzangu Yusuf. Habari yako bwana?
Ya, nipo vizuri.
Kwema kabisa, mzima kabisa.
Alhamdulillah.
E bana, kabla hatujamjuza mtazamaji wa Data Sports, maana na hamu ya kujua, kwanza wape taarifa kunako Air Jaba Solution kwanza.
Kabisa kabisa. Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Hawa ni sehemu sahihi ya wewe kuagiza mizigo yako kwa haraka na gharama nafuu kabisa. Ili na wewe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo, basi wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Mizigo yao inachukua siku 3 mpaka 4, tayari unakuwa umeshafika kutoka China mpaka Tanzania. Hao ndo Jaba Air Solution International Trade.
E bana, ni wazoefu wa hizi kazi muda mrefu eh?
Kabisa kabisa.
E bana, tulikujuza kwamba tuna taarifa kubwa ambayo tunataka tukujuze ambayo jana ilijiri upande wa Young Africans ambako ni Engineer Hersi aliongoza mkutano. Mengi yalizungumzwa na mengi tulikuletea, lakini kubwa ambalo tunalo ni kunako kauli ya Engineer Hersi wakati anazungumza, alisema kwamba Yanga kitu cha kwanza walichotengeneza ni uhusiano mzuri kati ya viongozi na mashabiki.
Yes.
Na hili nafikiri limekuwa proved, linaonekana kwa macho halisi. Je, unafikiri Simba Sports Club wanafeli wapi katika hii engo ya viongozi kuwa na uhusiano mzuri na mashabiki wao?
Tunaweza tusitumie kauli ya wanafeli kwa sababu kila taasisi ina taratibu zake, lakini pia wao wenyewe si tunaweza tukasema wanafeli sehemu fulani, lakini wao wakaja wakasema hatufeli, wakakupa na baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wao hawafeli.
No. Ndio.
Lakini kiuhalisia tunaona baadhi ya wanachama kile ambacho wanakizungumza, labda tunaweza tukasema kuna sehemu kama haipo sawa. Ukiangalia leo hii Simba wanaendesha kampeni ya kutokomeza jezi feki. Tumeona kampeni ile inaendeshwa na baadhi ya wafanyakazi kutoka katika kampuni ya Jayrutty Company Limited ambao ndo wazalishaji na watengenezaji wa jezi za Simba, lakini pia wakiongozwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba kwa maana Ahmed Ally. Lakini tumewasikia baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba akiwemo GB 64 Mandala ndo ambao mimi nimewasikia wakisema kwamba kitu kama kile kinahitaji sana ma influencer wa Simba wangekuwepo, pengine labda ingekuwa bora zaidi. Kwa kauli ile inaonyesha kabisa kwamba kuna sehemu kwamba hawana ushirikiano wa pamoja, kwa maana kati ya viongozi na mashabiki, tofauti na upande wa pili wa Young Africans. Ndio maana unaweza ukasema kauli ambayo ameongea Engineer Hersi Said ina mashiko sana. Angalia Young Africans wakiwa na jambo lao, namna ambavyo wao wanashirikiana. Tumeona kwenye masuala mazima ya kusajili wanachama, kwenda kuchangia kwa watu wenye uhitaji na kadhalika. Unaona kabisa anakuwepo Rais Engineer Hersi Said, wakati mwingine unamwona makamu wa rais na mashabiki kwa pamoja wanaungana wanaenda kulitekeleza jambo hilo. Lakini ukija kwa upande wa klabu wekundu wa Msimbazi Simba, kuna wakati unaweza ukahisi kwamba meneja habari na mawasiliano kwa maana Ahmed Ally ndo rais wa klabu kutokana na vile ambavyo yeye anafanya. Lakini pia kuna mpasuko ambao pia tunauona baadhi ya mashabiki hawamtaki mwenyekiti wa upande wa wanachama, kwa maana mzee wetu Murtaza Mangungu. Unaona wengi wakisema kwamba Mangungu atoke na kadhalika. Kwa hiyo hii pia inaonyesha kwamba bado ule kama ushirikiano fulani hivi haupo. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza kiuhalisia kweli unaweza ukakiona. Ukaribu wa viongozi wa Young Africans na mashabiki na wanachama upo karibu sana kuliko kwa upande wa pili wa klabu wekundu wa Msimbazi Simba.
Saizi tunaweza kusema ni miaka 4 tayari imepita mpaka leo hii Simba hawajawahi kufanya uchaguzi au kusajili wanachama wapya. Lakini Simba Yanga juzi kati wamefanya kitu kama hicho na wamekifanya katika bei ya rahisi au bei unaweza kusema mwanachama saizi ana uwezo wa kuwa mwanachama.
Yes.
Unafikiri Simba Sports Club kupitia Yanga wanalipi la kujifunza ambalo hata mpenzi wa Data Sports anatamani kulifahamu kitu kama cha hivyo?
Mara kadhaa timu hizi mbili zimekuwa zikifanana mitazamo, lakini pia zimekuwa zikiigana kwenye mazuri ambayo wanayafanya. Simba walianzisha Simba Day, tumeona Young Africans wakaweka kilele cha wiki ya mwananchi, lakini ukiangalia structure nzima ni muundo wa Simba Day. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wameiga kitu kilichokuwa kizuri. Lakini pia tumeona Young Africans jezi zao zilikuwa zinadhaminiwa chini ya GSM, na wao Simba tukaona wakaenda kwa vunja bei, kwa maana wakampa mtu kabisa atenda kutengeneza jezi zao. Umeona ni kitu bora ambacho wanaweza wamefanya, labda kakopi kutoka kwa mwingine. Lakini pia tumeona hata zamani hata wadhamini wakuu pia walikuwa wanafanana na kadhalika. Kwenye hili naona Simba wameona jinsi gani Young Africans wananufaika hasa katika ule mkutano wao mkuu. Umeona kiasi cha pesa ambacho wamekipata zaidi ya bilioni kwa ajili ya wanachama tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kitu ambacho kama klabu wameongeza. Hata leo kesho ikitokea GSM akaamua kujitoa Young Africans, bado pesa za wanachama zile zinaweza zikasaidia walau kuendesha klabu. Lakini ukija kwa upande wa klabu ya Simba unaweza ukaona mpaka hivi sasa bado wao wenyewe kuwauliza wanakuambia wapo kwenye mchakato ambao hatujui mchakato utakamilika vipi. Kama inatokea Mohamed Dewji anajitoa katika klabu ya Simba na wanakosa labda mtu ambaye anaweza kaja kuwekeza pesa zake, unaweza ukajiuliza, je, vyanzo ambavyo vipo vinaweza vikasaidia kuiendesha timu kwa wakati huo? Unaweza ukapata mashaka kidogo. Lakini kama angekuwa wanachama ungeona kabisa kwamba inakuwa ni urahisi. Kwa hiyo hili lote jukumu la wanachama nadhani lipo chini ya Murtaza Mangungu, kwa sababu yeye ndo anahusika, mwenyekiti wa upande wa wanachama. Na mara ya mwisho interview yake ambayo alifanya alisema kwamba wapo mbioni na wao kuweza kusajili wanachama. Kwa hiyo naamini kuna kitu ambacho wamejifunza kutoka kwa Young Africans hasa katika uendeshaji wa timu ama kutanua mfuko wa mapato yao ya klabu. Kwa hiyo naamini ni kitu kizuri ambacho na wao muda wote kuanzia hivi sasa wanaweza wakakiwasilisha rasmi.
Kuna mtu anaweza kauliza kuhusu hizi mikutano mikuu inayokuwa inafanyika. Mfano mara mwisho tulishuhudia Yanga walifanya mkutano wao wa mwisho kama kabla ligi haijaanza. Simba Sports Club wao wana mkutano mmoja pekee ambao unafanyika, nafikiri kama nilifuatilia vizuri nilipata taarifa kwamba ni Januari mkutano ndio unaweza kufanyika.
Yeah. Yes.
Mtu anaweza kana anauliza hii mikutano ina chachu gani hasa katika kuvisimamia hivi vilabu viwili?
Lazima tutambue kwamba hii sio timu ya mtu binafsi. Ndio maana huwezi ukasikia kuna mkutano wa Azam, kwa sababu ni timu tu ya mtu mmoja. Kwa maana sasa unaweza tukasema jina wangu Yusuf Bakhresa anaweza kakaa, tuna kabineti yake ya watu wachache wakajadili wanafanyaje, timu inaendaje. Tumeona hata wakati sheria zilivyobadilika za CAF kwamba ili ushiriki michuano ya CAF lazima uwe na timu ya wanawake na timu ya vijana. Azam FC walikuwa hawana timu hiyo. Hakukuwa na mkutano mkubwa kwa kukusanya watu na kadhalika. Wao tu viongozi walikaa wakaona, wakaingia makubaliano na timu ya wanawake ya Baobab, tukaona ikawa chini yao Azam FC. Kwa hiyo ukija kwa klabu ya Simba, Young Africans na timu zingine ambazo zinaendeshwa na wanachama ikiwemo Coastal Union, lazima kuwe na mkutano, kwa sababu huu mkutano ndo unaelezea nini ambacho kimefanyika, mipango ipo vipi, kwa sababu wanachama pia wana mchango ambao pia wao nao wanautoa. Lazima pia wajue pesa ambazo sisi tumetoa kama wanachama zimeenda wapi. Hii timu sio ya mtu mmoja, kwa maana hao viongozi waliokuwepo hapo wamechaguliwa. Kwa upande wa Simba, Murtaza Mangungu zilipigwa kura, amechaguliwa.
Ndio.
Kwa sisi ambao tumekuchagua Murtaza Mangungu, tuambie ndani ya mwaka huu nini ambacho umekifanya na tuambie nini ambacho unatuahidi kuelekea miaka ijayo kwa ajili ya kuifanya Simba kuwa bora. The same pia kwa Young Africans, Engineer Hersi Said pale hajawekwa na mtu bali alichaguliwa. Kwa hiyo sisi tumekuchagua Engineer Hersi Said, tuambie una mipango gani. Kwa hiyo kwenye maelezo yake sasa hapo ndo anaweza wanachama kaamua tuendelee kuwa naye ama tumuondoe. Kwa hiyo hii mikutano ipo kwa ajili ya kuijenga zaidi timu na kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo ambayo wanakubaliana kati ya wao mashabiki na wanachama na viongozi wao.
Katika upande wa Simba Sports Club kumekuwa na upande ambao leo hii unakuta labda Kisugu Labda Kisugu, wale mashabiki sasa wakubwa wa Simba Sports Club wana upande sasa, unakuta labda hawa yeye mashabiki fulani labda GB64, kuna mashabiki wao wana upande wao na wanamwamini kiongozi fulani, alafu kuna upande sasa wa mashabiki wengine wao hawana imani na kiongozi fulani.
Yeah. Yes.
Sasa unafikiri hii tatizo linatengenezwa na nini, wakati upande wa pili Young Africans wao hujawahi kusikia system labda kwamba mashabiki wana ugomvi na kiongozi fulani?
Muundo wa timu ndo sababu kubwa ya hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Ukija katika klabu ya Simba kwenye idara ya habari na mawasiliano, mwenye nguvu ni mmoja tu, Ahmed Ally. Ingawa wapo kina Chiko, kina Tobias na kadhalika, lakini leo hii mtu ukimuuliza na kutegea Ahmed Ally kwa sababu yeye ndo ameibeba ile power. Mazuri yote anabeba yeye, mabaya yote pia anabeba yeye kwenye idara ya habari. Ndio maana unaweza ukaona kwamba umsikii mtu mwingine akizungumza kwenye eneo hilo, tofauti na upande wa Young Africans. Leo hii mtu anaweza akaja akamwattack Privadinho au akaja akamwattack Ali Kamwe au akaja akamwattack Alwata na baadhi ya watu wengine kama kina Kindoki na kadhalika, kwa sababu eneo hilo kila mtu amejikatia kipande chake ambacho yeye anaweza akazungumza na mashabiki. Hiyo ni katika idara ya habari na mawasiliano. Lakini tukija kwenye timu sasa kiujumla kabisa, unaweza ukaona sasa kile ambacho kimetokea Simba kwenye idara ya habari kwa Young Africans kipo in general. Young Africans leo kuna rais na makamu wa rais. Na mara nyingi sana unaona matukio yote makubwa lazima yanamuhusisha rais, kwa maana Engineer Hersi Said. Kwa hiyo kizuri ambacho kitatokea ni ngumu sana kumwataki Arafat Haji, labda kama kile ambacho amekizungumza. Ndio maana kama ulifuatilia mkutano wao mkuu, kuna shabiki alimuuliza Arafat Haji akamwambia kwamba ulituambia kwamba Young Africans Young Princess kwa maana kina dada watachukua ubingwa, wasipochukua tukuulize wewe, tunakuuliza vipi, mbona wamekosa ubingwa? Kwa sababu alikizungumza. Lakini kile ambacho yeye akizungumza watu moja kwa moja kizuri wanampa Engineer Hersi Said, kibaya pia anapewa huyo huyo, kwa sababu yupo mtu mmoja ambaye yeye anaiwakilisha club. Lakini ukija kwa Simba kunakuwa na changamoto kwa sababu kuna watu ambao wamejikatia vipande vyao. Mohamed Dewji, rais wa heshima, ana kipande chake ambacho yeye anadili na mazuri tu ya Simba. Huwezi ukaona jambo baya watu wakamtupia yeye. Labda watu wachache tu ndo ambao wanaweza kusema Dewji anafanya hivi hivi, wachache, lakini wengi sana wapo katika upande wake kwenye mazuri. Ukija pia Murtaza Ali Mangungu, unaweza ukasema ukatumia ile kauli ya mkubwa Jalala, mabaya yote yanakuwa yanamhusu yeye.
Kwa yeye.
Yes. Ukija upande wa pili unakuja mwenyekiti sasa upande wa kurugenzi, kwa maana Magori naye ana kipande chake. Bado hapo Babla naye ana kipande chake. Ukija Zubeda naye CO ana kipande chake. Kwa hiyo hii inatengeneza makundi ambayo yanasababisha hao yote ambayo unayasikia. Kuna baadhi ya watu wao wapo upande wa Mangungu, wao ukiwaambia anakuambia Mohamed Dewji ndo anakwamisha timu. Lakini kuna watu wao waambie kitu na Mohamed Dewji. Ukija anakuambia Mangungu ndo anamkwamisha Mohamed Dewji kufanya kitu hiki hiki hiki. Ukija kwa Magori anakuambia oh, kulikuwa na CO pale anashindwa kufanya hivi hivi hivi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona hiyo ndo sababu kubwa ambayo inafanya Simba kunakuwa na makundi, lakini Young Africans kunakosekana makundi kwa sababu yupo mtu mmoja tu. Na taarifa ambazo nipo nazo ni kwamba hata kwenye usajili kwa Young Africans mchezaji akitakiwa ni moja kwa moja tu, kikao kimoja kikishamalizika, Engineer Hersi Said anasafiri anaenda kuweka sawa na kukamilisha usajili. Lakini ukija kwa Simba vikao vinakuwa vingi. Upande wa mwenyekiti wa wanachama wanakuwa na lao, ukija kwa bodi wanakuwa na lao, hivi mwisho wa siku inaweza kupelekea hadi kuchelewa. Baadhi ya madili ambayo yamechelewa kwa design hiyo ni pamoja na Stefan Aziz, kwa sababu Simba ndo alikuwa wa kwanza kumuona Stefan Aziz hasa kwenye mchezo wao wa michuano ya CAF. Lakini baadaye tukaona waka delay, Engineer Hersi Said akasafiri mpaka kwenda Cote d'Ivoire akaenda kukamilisha dili hilo. Lakini pia Musa Balakonte naye ilikuwa hivyo hivyo, Simba ndo wao wa kwanza alicheza nao wakati wanacheza Juventus Al Arab ama CS Sfaxien. Simba ndo wa kwanza kumuona katika michuano ya CAF Confederation Cup, na wao walianza taratibu, lakini Young Africans Engineer Hersi Said yeye akakub na akaenda akamchukua. Kwa hiyo unaweza ukaona haya makundi ndo sababu ya huku Simba kuwa tofauti na klabu ya Young Africans.
Kwa tofauti na umeeleza vizuri. Sasa mtu anaweza kana anatamani kuuliza, tufanye nini Mo Dewji naye ajichanganye na mashabiki wa Simba? Labda siku moja sasa Mo Dewji akutane uso kwa uso na mashabiki.
Yule ni tajiri. Kila mtu ana namna yake ya kuishi.
Kuna changamoto ambayo aliipataga, nadhani wote tunajua kila ambacho alikipitia. Pengine labda kwa zamani pia hatukuwa tunamuona na mabodyguard. Sasa hivi pia tunamuona na mabodyguard, lakini lazima pia tutambue kwamba Mohamed Dewji mara nyingi sana wanaishi Dubai. Ndio maana safari akajitoa kabisa katika klabu ya Simba, kwa sababu pia alikuwa anapigiwa kelele hivyo hivyo, kwa nini ajichanganye na mashabiki na kadhalika, akisema kwamba yeye ana mambo mengi sana ambayo anafanya. Ndio maana sasa hivi yeye amejitoa, yupo zake Dubai. Yeye atakuja tu kama hivyo rais wa heshima, hata cheo chake cha wenyekiti amejitoa, amempa Magori. Kwa hiyo kwake Mohamed Dewji sidhani kama kuna ulazima sana wa kujichanganya na mashabiki, lakini hawa ambao wamepewa nafasi, kwa maana mwenyekiti wa bodi kwa maana Magori pamoja na mwenyekiti wa upande wa wanachama Murtaza Ali Mangungu, hawa ndo tunawataka zaidi. Ndio maana hata GSM pia anajichanganya na mashabiki, lakini sio kama vile ambavyo Engineer Hersi ambavyo anajichanganya. Kwa hiyo nadhani kila mtu ana utaratibu wake wa maisha. Ndio maana hata Mohamed Dewji unasikia kwamba tajiri gani anajichanganya, sijui Instagram sijui nini, angalia GSM afanye hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pengine labda anaweza kwambia mimi najichanganya kwa upande wa mitandao ya kijamii na kadhalika. Lakini wapo baadhi ya mashabiki na wanachama wakubwa ambao wapo karibu sana na Mohamed Dewji. Unamzungumzia Tundaman, unamzungumzia Raksi ambaye kwa sasa hivi afya yake kidogo haipo sawa, na baadhi ya wengine kama Agi Simba. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wapo karibu sana na Mohamed Dewji. Hata ukiangalia profile zao mara nyingine unaona kabisa wakimweka Mohamed Dewji. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa maisha ambao yeye amechagua kuishi, na sidhani kama ni lazima sana yeye kuweza kujichanganya.
Yusufu, umegusa vizuri kabisa sana. Mtu anaweza kukuuliza swali. Mangungu kakabidhiwa kijiti, yupo Zubeda pale pembeni, yupo CEO Babra nani mjumbe nani Zabra nani Barbara Gonzalez.
Yes. Barbara Gonzalez. Yeah.
Sasa mtu anaweza katamani kuuliza Magoli afanye nini kuondoa sasa haya matabaka yaliyopo kati ya mashabiki wa Simba na viongozi, alafu sasa aondoe kale kama nasema ni mzizi wa fitna. Naweza nikauita hivyo kama mzizi wa fitna uliopo, mara wanamsapoti mwenyekiti, hao wengine wanamsapoti tajiri, au uondoe sasa atengeneze umoja. Unafikiri afanye nini ili sasa hata mdau wa Data Sports taarifa hizi ziwafikie kokote waliko?
Hakikishe slogan ya Simba inafanyika kivitendo kwa maana ya nguvu moja.
No.
Wahakikishe pia kwanza lazima tutambue kwamba kwenye vikao vikuu mwenyekiti wa upande wa wanachama kwa maana Murtaza Ali Mangungu, yeye akiingia pale anakuwa kama mjumbe. Kwa hiyo nadhani wao wenyewe Magori lazima akae chini atafakari nini ambacho kinatakiwa kifanyike hasa kuhakikisha umoja na mshikamano unapatikana katika klabu yao. Lakini pia kama kunakuwa na vikao ambavyo vinawatenganisha baadhi ya watu, nadhani pia inaweza ikawa sababu. Kama labda kunakuwa na vikao ya bodi wanakaa peke yao, labda upande wa wanachama wenye hisa 51% pia nao labda wanatengwa, pengine labda hii inaweza ikawa sababu. Lakini kikubwa ni kuhakikisha ule umoja na ushikamano unakuwepo katika timu yao. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Pengine labda kama hiki kitakosekana, wanaweza labda wakabadilika na wao wakawa na uongozi wa rais na mwenyekiti, alafu rais na makamu wa rais, alafu mwisho wa siku unakuja kuona yanatokea yale yale. Kwa hiyo kudumisha tu umoja na mshikamano, lakini pia kushirikishana kwenye kila jambo lolote ambalo linatokea, lakini pia kuwe na vikao ambavyo watakuwa na washirikisha hawa mashabiki, kwa sababu mara nyingi sana haya maneno huwa yanatoka kwa mashabiki, usikii kwa viongozi wenyewe kwa wenyewe. Ukikaa watu jinsi ambavyo wanamuongelea Mangungu kwamba anamkwamisha Mo Dewji ni tofauti na ukimuona Mangungu na Mo Dewji jinsi gani ambavyo wao wanashirikiana. Kwa hiyo lazima pia wawasikilize hawa mashabiki nini ambacho wao wanakihitaji, na vile ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi basi wavifanyie kazi, lakini kama vile ambavyo vinatakiwa wao wavitolee maelezo basi wavitolee maelezo. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa Yusufu, tuondoke na neno lako moja tu la usahihi kwamba ifike mahali viongozi wa Simba Sports Club wanapotaka kufanya jambo lolote wajaribu kuwaita wale mashabiki wenye nafasi kubwa au tunaweza kuita ma-influencers, wakae pembeni wajadili.
Yes. Yes, yeah. Waungane kwa pamoja wajadili, kwa sababu kuna vingine labda vinazungumzwa mashabiki wanaamini vipo tofauti. Kama kuna kile ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi basi vifanyiwe kazi, lakini kama kuna kile ambacho kinatakiwa kutolewa maelezo basi wavitolee maelezo, kwa sababu mashabiki wengi wanaamini kwamba Mangungu yeye ndo sababu ya Simba mpaka hivi sasa hawajasajili wanachama, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti ambaye anawakilisha wao.
Pengine labda Mwangungu labda amefanya jitihada imeshindikana. Kwa wao viongozi sasa watoke nao wajibu, waambie bwana tatizo ni 1 2 3 na linafanywa kazi. Ama la, kama kuna chingine pia ambacho mashabiki wanaamini tofauti ama wanataka kifanywe kazi, basi viongozi inabidi wafanye kazi. Kwa hiyo viongozi lazima wawasikilize hawa mashabiki, afu kila kitu akiweke sawa.
Kuni sahihi wakajifunze kwa Young African.
Ya, ni sahihi pia.
E bana, tunamaliza hivyo kwamba Yanga Simba Sports Club wanatakiwa wakapate somo kwa Yanga namna ya kukaa, viongozi kukaa na wanachama wao, mashabiki nje ya umati, ili tuweze kufanya makubwa.
Yes.
Ulikuwa mimi ni Hassan Sadam, mwenzangu pembeni hapa ni Yusuf. E bana, lakini nyuma ya kamera aliyefanya shughuli zote hizi ni si mwingine ni Florence.
Yes.
Na kutakia wakati mwema na karibu ndani ya Data Sports kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo.